Habari, kwa majina naitwa Shabani Wakati Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa ulioko kata ya Bonyokwa, manispaa Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, Tanzania. Moja ya jukumu la mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni kushughulika na masuala ya afya, usafi na mazingira. Ni kweli Bonyokwa tulikuwa na changamoto kubwa kabisa ya dampo lisilo rasmi na utupaji ovyo wa taka. Tumepambana nalo, tumehangaika nalo, tukaleta wakandarasi mbalimbali wa kuzoa taka, hatukupata ushirikiano hata mmoja kulingana na nature ya eneo letu. Lakini kwa sasa mkombozi amepatikana kupitia taasisi ya Nipe Fagio. Tumepata mradi, tumepata mfumo ambao tutakuja kuuendesha na kuusimamia wanabonyokwa wenyewe. Wenzetu wa Nipe Fagio wanatuletea mfumo tu ambao ndani yake utazalisha fursa za ajira kwa vijana wetu wasiopungua 30, lakini pia itafungua fursa mbalimbali za kuweka usafi wa mazingira katika maeneo yetu, kwamba kuondoa tabia isizofaa na kuweka taratibu zilizofaa. Mradi umeanza kutekelezwa tayari, hatua mbalimbali tumezikamilisha sisi na manispaa na Nipe Fagio na mtaa wa Bonyokwa tumeziweka sawa sawa, na mradi umeanza kujengwa, na tarehe 17 ya mwezi wa 12 tumeanza kugawa zawadi za kalenda kila kaya mtaa wa Bonyokwa na ujumbe na elimu iliyopo kwenye kalenda hiyo ambayo inahusu mfumo wa usafi wa maisha. Kupitia taasisi ya Nipe Fagio tumekuja na mfumo bora ambayo tukienda kuuishi wanabonyokwa, na wote mtakaopenda kuiga hiki kitu karibuni. Hiki tunachokiona, tulitoa zawadi kwa wanabonyokwa kalenda ili waweze kupanga mipango yao, maisha yaweze kuendelea. Lakini zamani taka zilikuwa zinatupwa kienyeji, zinachanganywa kama pilau, lakini kwa sasa taka zinakwenda kupata mahali sahihi na utaratibu sahihi. Kwa hiyo kuanzia ngazi ya kaya, kwamba inapaswa kila kaya kuwe na utaratibu wa kuhifadhi taka aina tofauti, makundi manne. Kundi la kwanza ni kundi la mboji. Hivi ni vyakula vyote ambavyo vinaoza. Kabla havijaoza vinakuwa chakula cha mwanzo. Taka zilikuwa zinatupwa kwa kuchanganywa kama pilau, lakini kwa sasa tunaleta mfumo, kila kaya tutapeleka vihifadhio vya aina nne. Kwa hiyo taka zitakuwa katika makundi manne kama yanavyoonekana. Taka za aina ya kwanza ni taka mboji, ambazo taka hizi ni zile taka zote zinazotokana na chakula, matunda, majani, taka ambazo zinaoza. Kabla hazijaoza zinakuwa chakula cha kuku, na zikioza zinakuwa mbolea. Taka aina ya pili ni taka hatarishi. Hizi ni zote zinazotokana na machupa yanayovunjika, mataa, makopo, mavitu ambavyo kama hivi sindano. Hizi ukichanganya na hapa grupu la kwanza, hii grupu la kwanza inakufa. Kwa hiyo hizi nazo zitakuwa kwenye mchakato wake, zitachakatwa na kuisha kabisa. Taka aina ya tatu ni taka rejeshi, kuanzia maboksi, makaratasi, plastiki, kadha wa kadha. Hizi zikichakatwa zitaleta fursa kwamba wale wenye kuzihitaji watakuja kwenye pointi na kuja kuzichukua. Na taka za aina ya nne ni taka za nyinginezo kama nguo, mifuko, mbao, miti, zote nyinginezo. Sasa zikishakuwa tayari katika jamii, wale waste pickers, wale vijana sasa waliopata fursa watakuja sasa kuzichukua pale kwenye jamii, kwenye kaya na kuzileta kwenye MRF kama inavyoonekana. Mradi wetu ni huu hapa. Kupitia taasisi ya Nipe Fagio, taka sasa zinajengewa nyumba, zinakuwa katika utaratibu huo, zitafika katika eneo la kuchakata taka, Material Recovery Facilities MRF ni eneo la kuchakata mradi, kuchakata taka.
Zikishafika hapo, kuna eneo la mapokezi, zitapokelewa na kuhakikiwa. Zikishahakikiwa, zinaanza kupeleka katika vyumba, katika maeneo ya kuhifadhia tofauti tofauti kulingana na taka husika. Kama ni taka za mboji, basi zimewekewa utaratibu wake, kwa sababu zina kawaida wa kuchuja na kuharibika. Kwa hiyo zimejengewa eneo lake na zitahifadhiwa bila kunuka, bila kuleta bugza kwa wananchi mbalimbali. Hizo zitachakatwa na kupata mbolea. Lakini taka zingine zitakuwa katika magrupu yake. Kama ni chupa zitakuwa kwenye chumba maalum, na kama ni maboksi zitakuwa kwenye vyumba vyake maalum, na kama ni nguo, na kama ni mbao, na kama ni vitu gani zitawekwa katika vyumba. Na zile taka ambazo ni sumu na hatarishi, kutakuwa na mashine maalumu ya kuzichoma na kuzilipua na kuziteketeza. Kwa hiyo mfumo huu, mradi huu ni mzuri ambao unaenda, ni rafiki wa mazingira, ni rafiki wa mazingira kabisa kabisa, ambao ni mfumo wa usafi wa maisha. Lengo tufikie taka sifuri zinazozalishwa katika jamii. Lakini tumeenda mbali zaidi kwamba katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu kama ni shule, makanisa, misikiti, tunapeleka utaratibu wa kuunda klabu za mazingira. Kama shuleni tutakuwa na klabu za mazingira na kuwajengea MRF zao ndogo kiasi kwamba wanafunzi wao wanajifunza hapo na kurudi katika jamii kuendelea. Katika misikiti, makanisa, tutaenda kuwashauri hilo, ili kwa sababu ni mkusanyiko mwingi, ukipeleka vifaa vichache vitajaa haraka, alafu itakosekanika utaratibu. Kwa hiyo wanajamii wa mtaa wa Bonyokwa, jambo hili ni letu, mradi huu ni wetu, mfumo huu ni wetu. Utakapokuwa umekamilika sasa, basi tuupokee na tuweze kuhakikisha tunausimamia na kuendesha mtaa wetu uende kuwa mtaa bora na mtaa wa mfano kwa manispaa ya Ilala katika masuala mazima ya taka. Bonyokwa ni yetu, maendeleo ni yetu, kwa pamoja tunaweza. Asante.